Ni swali limeulizwa na uchafu unaongezeka. Kwanza, uchafu ni asili yetu na tabia ya uchafu tumeivaa wote, na kiukweli Watanzania tunaoishi Dar es Salaam ni wachafu, na kila hatua inayochukuliwa na serikali tunapambana kutafuta sababu ya kukwama. Tumeenda kwenye madaraja mengi. Mheshimiwa Rais tangu alipoelekeza kufanya usafi, tumepambana hapa mkoani kutafuta kila aina ya mbinu, lakini kila mbinu tunayoileta Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wanatafuta vikwazo, ni kuonyesha jinsi gani walivyo wachafu. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini Dar es Salaam bado ni chafu, waulize wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam kwa nini wewe ni mchafu. Hatua ya mgambo ilikuwa ni hatua ya mwisho, kama sehemu za kusema basi asiyefuata sheria tumlazimishe kufuata nini? Sheria. Matokeo yake nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi. Tuna mgambo zaidi ya 2000 na kitu waliokuwa mtaani. Mgambo mmoja amekosea, wawili watatu, mnaandika mgambo wa Makonda wapiga. Kama vile wewe swala la usafi sio la kwako. Leo mnakuja kuhoji eti mgambo wako wapi? Mmewaondoa nyinyi wenyewe. Kwa ukitaka kujua mgambo wako wapi, wahoji wale ambao wanaandika ovyo dhidi ya hatua walizokuwa wanachukua. Hasa tena mnarudi, oh, chafu zimejaa, taka zimerundikana mtaani. Ni nyinyi wenyewe jiulizeni, mnataka kuondoka kwenye dimbwi la uchafu au mnapenda kuishi katika mazingira ya uchafu? Maamuzi yako kwenu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na ukiamua wewe mwenyewe binafsi kuanzia kwenye nyumba yako, utabadilisha mazingira ya nyumba, mwisho wa siku mtaa utabadilika, mwisho wa siku kata itabadilika, na mwishowe mkoa wetu utabadilika. Lakini kama hutaki kubadilika mtu mmoja mmoja, Makonda hawezi kuja kukuwekea mgambo, kukukamata hapo ulipo kama wewe hutaki. Mathalan, mnawashuhudia watu wanatupa taka, hata hamwezi kusema. Watu wengine wanamiliki magari, wanaonekana ni wastaarabu, wamevaa tai, wamevaa na mawigi, lakini ndio wanaoongoza kwa kutupa taka barabarani. Anafungua kioo chake cha gari anatupa. Sasa Makonda hawezi kuwa everywhere, lakini nyinyi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna uwezo wa kuwa kila pahala na kuhakikisha jiji letu limekuwa safi.